Nam, barabara kabisa mwana sports mwenzangu, hujambo na karibu katika habari za sports, tuweze kuziangazia taarifa zote zinazogonga vichwa vya habari za michezo nchini. Lakini subscribe hapo na uwashe alama ya kengele ili uweze kuwa mwanafamilia wetu popote ulipo. Na taarifa za tetesi kutoka ndani ya Dar es Salaam Young Africans zinadai kwamba mara baada ya kikosi hicho ama klabu hiyo kuhusishwa na kuinasa saini ya mwamba kutoka Msimbazi Clatous Chota Chama, hivi sasa klabu hiyo imehamishia macho kwa winga Mkongomani Philippe Kinzumbi ambaye anakichafua kunako klabu ya Tout Puissant Ngraba ya pale Lubumbashi nchini Kongo. Ikumbukwe kuwa toka mwishoni mwa mwezi Aprili klabu ya Young Africans imekuwa ikihusishwa na tetesi za kunasa saini za wachezaji mbalimbali nchini, lakini hivi sasa ni kama tena klabu hiyo imehamishia makali kwa winga Philippe Kinzumbi anayekipiga katika kikosi cha Tout Puissant Ngraba ili kuja kuwa mrithi wa nafasi ya Skudu Makudubela Manoka ambaye amekuwa hana msimu mzuri ndani ya kikosi hicho, na taarifa hizo zinadai kwamba huenda mambo yote yakienda sawa, basi winga huyo Philippe Kinzumbi akamwaga wino Jangwani kuwatumikia kwa kandarasi ya kuanzia msimu wa mashindano 2024 2025. Chanzo chetu cha habari cha ndani kabisa kinadai kwamba hivi sasa tunavyozungumza nawe hapa, rais wa klabu hiyo Injinia Hersi Ally Said yupo nchini DRC tayari kwa ajili ya kuhakikisha mazungumzo ya awali yanaweza kufanyika na kukamilika, na pengine dili hilo likaiva siku si nyingi kutokea hivi sasa, kutokana na kwamba tayari Injinia Hersi Said alionyesha nia ya kuweza kumuhitaji mchezaji huyo kuanzia katika msimu uliopita ambapo Young Africans walishiriki michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika wakikutana na Tout Puissant Ngraba na kuweza kumfunga, na hivyo Young Africans walivutiwa zaidi na uwezo wa Philippe Kinzumbi ambaye inadaiwa hivi sasa Young Africans wako katika hatua nzuri za kuweza kukamilisha mazungumzo yake ili katika msimu ujao basi aweze kuvaa uzi wa Young Africans, daima mbele nyuma mwiko kama ilivyo ada hivi sasa. Inatajwa kuwa Philippe Kinzumbi ana uwezo wa kutumia miguu yote miwili, lakini mguu wa kushoto ukiwa ni dhahabu zaidi, lakini mguu wa kulia ukiwa ndio mguu anaotumia katika kufanya setup ya mpira. Hivi amekuwa ni sehemu ya gumzo katika majadiliano ya vikao vya ndani vya Young Africans katika kuweza kuhitaji saini yake, ambapo hivi sasa tunavyozungumza tayari klabu hiyo imekwisha kumjulisha Skudu Manoka Mahalase Makudubela kuwa hatokuwa sehemu ya kikosi hicho katika msimu ujao wa mashindano, na hii ni kutokana na kukumbwa na majeraha ya mara kwa mara, lakini zaidi kushindwa kuendelea kupambania namba katika kikosi hicho. Zaidi ni kwamba Young Africans wamekuwa wakihusishwa na tetesi za kuinasa saini ya winga kutoka klabu ya Simba Kibu Dennis Prosper Kibu D katika siku za hivi karibuni, kutokana na mwamba huyo kuendelea kukita ngumu zaidi ya kuweza kuongeza kandarasi katika kikosi cha Simba akihitaji dau kubwa zaidi ambalo linatajwa ni zaidi ya milioni 500 za Kitanzania. Hivyo vilevile Young Africans wako katika kuhusishwa pia na Clatous Chota Chama ambaye mpaka hivi sasa nasemekana ametengewa dau nono la zaidi ya milioni 400 kuweza kuingia kandarasi katika kikosi cha Young Africans kwa msimu ujao wa mashindano 2024 2025. Yapi ni maoni yako mdau, kutokana na tetesi hizi ambazo Young Africans wamekuwa wakihusishwa na wachezaji hao Philippe Kinzumbi, Clatous Chota Chama, lakini vilevile kwa mwamba Kibu Dennis Prosper? Unaona ni usajili ambao ukifanikiwa ndani ya Yanga utakwenda kuwa na tija kwa kiwango gani, ama utakwenda kuwalipa kwa faida gani katika msimu ujao wa mashindano yote, yaani katika msimu ujao wa mashindano, pengine wakizidi zaidi kuhusishwa na tetesi za mwana mfalme Prince Mpumelelo Dube kutokea katika kikosi cha Azam FC pale. Taja nini maoni yako katika hilo? Je, Young Africans wakifanikisha inaweza kuwa na mabadiliko makubwa katika msimu ujao wa mashindano? Andika katika sehemu ya ujumbe, lakini kumbushe subscribe hapo, kisha washa alama kengele uweze kuendelea kuwa mwanafamilia wetu popote pale ulipo. Ni kuage hadi wakati mwingine, panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Basi tuseme bye bye.